Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mkoa wa Dodoma mwaka huu tumekuja na kauli mbiu inayosema kero yako wajibu wangu. Kwa nini? Kwa sababu tunatamani wafanyakazi wote wa serikali wajue umuhimu wa wao kuwahudumia Wanadodoma katika ubora unaotakiwa, na akimkuta mwananchi ana kero ajue kuwa huu ni wajibu wangu, sijafanya vizuri ndio maana huyu ana kero, aitatue ile kero yake. Kwa hiyo na nyie leo wahudumu wa usafirishaji ondokeni na hiyo kauli mbiu, kero yako wajibu wangu. Yaani muone kila anayesafiri akiwa hana utulivu, hana raha, ujue kuwa wewe mhudumu wa usafirishaji hujatimiza wajibu wako. Kuna jambo unatakiwa ufanye ili yule msafiri afurahie kuwa kwenye safari yake. Sasa nitoe shime kwenu wahudumu. Swala la kuimarisha huduma kwa mteja lipewe uzito stahiki. Hii mifano iko mingi sana. Nimefurahi yule aliyesema kwa sababu hiyo na mimi nimeshawahi ku experience, yani katika mambo hivi. Sasa wateja hawajui kitu gani, gari limesimama nusu saa, hamna anayetoa tamko, hamna anayesema, wanaanza tu kudanganyana. Anasikia kuna traffic. Ah, sio traffic. Nasikia kuna jiji mbele kuna, yani kila mtu anajua. Lakini nyie mliosimamisha gari mnajua kuna nini. Kwa nini hamwaambii wale abiria kuwa jamani, tusubiri, tuwe wastahimilivu dakika chache, tumesimamishwa na trafiki, basi tutapokuwa tayari kuongea tutawajulisha. Mawasiliano, mnajifunza mawasiliano fasaha. Sasa mawasiliano jamani, sijui lugha. Hasa hii hasa huwa iko kwenye makonda hivi. Yaani lugha wanazotumia kule kwenye magari kama ule abiria si ni nani yani. Lugha, watu wote wanataka lugha nzuri. Na mtu yule ametoa hela yake, anataka thamani ya hela yake iendane na lugha yako nzuri na huduma zingine. Kwa hiyo tutumie lugha nzuri tunapoenda kuwasiliana na wateja, kwa sababu wao wametoa fedha wakitamani thamani ya hela yao ilingane na.
Mafunzo haya ni endelevu na yatakuwa yakitolewa katika kampasi ya Chuo cha Taifa cha Usafirishaji iliyopo Mabibo jijini Dar es Salaam kwa muda wa wiki 2 na gharama nafuu kwa gharama nafuu kwa kila mshiriki. Kuandaa mafunzo hayo pamoja na gharama inapatikana katika tovuti ya Chuo cha Taifa. Aidha, chuo kipo katika hatua za mwisho za kukamilisha taratibu za mashirikiano na VETA, ambapo kupitia mashirikiano hayo chuo kitasogeza huduma zaidi kwa wahudumu kupitia kampasi za vyuo vya VETA ambazo vipo katika kanda zote Tanzania.
Katika msingi wa mafunzo haya, sisi mamlaka tunadhibiti huduma za usafiri wa mabasi ya abiria na tunayo sheria yetu ya msingi, sheria ya mwaka 2020 ambayo inatupa mamlaka ya kudhibiti huduma za usafiri wa mabasi ya abiria ambao wale ndio wadau wetu wakubwa tunawapa leseni. Lakini katika mabasi ya abiria haya yamebeba kundi lingine la wadau ambao mamlaka ililazimika kutaka kuwadhibiti na kuwapa mafunzo ili waweze kusajiliwa na mamlaka. Katika mabasi ya abiria kuna driver na kuna hawa watu wa huduma mabasi. Mamlaka ilitunga kanuni za mwaka 2020 pia ambazo zinatambulika kama kanuni za uthibitishaji wa madereva na usajili wa watoa huduma wa magari ya abiria za mwaka 2020. Katika kanuni hizo mamlaka iliweza kuweka lengo la kuweza kuhakikisha madereva wote wanaoendesha magari ya kibiashara lazima wathibitishwe na mamlaka, na hilo jukumu mamlaka inaendelea nalo. Lakini pia watoa huduma wote wanaofanya kazi kwenye magari ya biashara nao wanatakiwa wasajiliwe na mamlaka. Hivyo katika kutekeleza lengo hilo, mamlaka iliingia makubaliano na Chuo cha Usafirishaji cha Taifa NIT kuweza kuandaa mtaala wa namna gani mafunzo ya watoa huduma haya yataenenda. NIT walijitahidi kutengeneza mtaala kwa kushirikiana na LATRA. Mtaala umepitia katika Prosesi nyingi kama alivyoeleza mkufunzi alitangulia, na hatimaye mtaala ukaja kukamilika na kuthibitishwa, na hadi sasa mafunzo yameanza.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Waipa zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.